Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ambapo muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeyatangaza majina 7 ya wanakamati ambao wataendeleza mazungumzo ya mapatano na upande wa Kenya Kwanza. Kikosi hicho kitaongozwa na naibu kiongozi wa wachache Enoch Wambua na kiranja wa wachache Seneti Ledama Olekina. Akizungumza baada ya mkutano wa wabunge wote wa Azimio katika kaunti ya Machakos, kinara wa Azimio Raila Odinga alitoa mwongozo wa mazungumzo ya kamati hiyo ambayo itaanza kazi punde Kenya Kwanza watakapokuwa tayari na wanakamati wake. Mwanahabari wetu Emmanuel Too alikuwa Machakos na kurejea na taarifa ifuatayo.
Chama cha Azimio la Umoja One Kenya kimekuwa cha kwanza kutaja kikosi chake cha watu 7 kitakachokuwa kinaongoza mazungumzo ya maridhiano kwa niaba ya Azimio katika kamati maalum ya bunge ya watu 14.
And of course you.
Kikosi hicho kitakuwa na majina tajika bungeni, viongozi bungeni wakichukua nafasi kuu. Bunge la Seneti lilitoa majina matatu. Wa kwanza kwenye orodha hiyo ni kiranja wa wachache katika bunge la Seneti, seneta wa Narok Ledama Olekina, naibu kiranja wa wachache Edwin Sifuna na naibu kiongozi wa wachache seneta wa Kitui Enoch Wambua. Katika bunge la taifa viongozi wa chama walikosa kuteuliwa, nafasi nne zikienda kwa mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo.
Azimio Coalition reiterates its call for a genuine, inclusive national dialogue outside the constrictions of Parliament in order to achieve the intended goals.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akitoa sheria na masharti ya kamati hiyo yakiwemo kupunguza gharama ya maisha na kuleta mageuzi IEBC.
Fully aware that the majority of Kenyans are unable to put food on the table, and as our first sign of goodwill and precursor to any discussions between the two sides, the Kenya Kwanza regime must immediately announce specific measures taken to, one, bring the cost of unga to no more than 100 shillings for a 2 kg packet.
Raila pia akiwataka wanaogura vyama vyao vya kisiasa kujiuzulu ili kuleta nidhamu ya vyama. Azimio pia ilisisitiza kwamba haina haja handisheki na kuwa mapendekezo yao ya kupanuliwa kwa mpango wa mazungumzo kuwa kama ule wa mwaka 2008 ni wa kuleta wazi zaidi katika shughuli ya mazungumzo. Kikosi hicho cha Azimio sasa kitakuwa kinaandaa mkutano hivi punde kuchagua atakayekuwa mwenyekiti mwenza wa kamati zima ya watu 14.
Handshake, one of the authors of Handshake is none other than President Mr. William Samoei Ruto.
In Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying open the server. Ukifungua server itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake.
Haya yanajiri huku mkutano huo wa bunge pia ukiafikiana kuondolewa kwa naibu kiranja wachache katika bunge la taifa Sabina Chege kwenye wadhifa wake. Pengo hilo litajazwa hivi karibuni. Baada ya kuandaa kikosi chao cha mazungumzo, sasa kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya kinatarajia kupata ripoti kamili kutoka upande wa Kenya Kwanza kuhusu wale ambao watakuwa kwenye kamati ya watu 14 kitakachokuwa kinaongoza mazungumzo ya kitaifa kuleta maridhiano. Emmanuel To, KTN News, Stony Athi, kaunti ya Machakos.
Naye Rais William Ruto ametupilia mbali vitisho vya kinara wa